Leo kuna uzinduzi wa kifaa cha Weather Station, lakini nimekutana na wadau mbalimbali wanataka kutoa maoni mbalimbali kuhusiana na Weather Station kwa ujumla.
Leo kuna tukio la kuzindua Weather Station. Weather Station ambayo tayari imenunuliwa kwa chama cha jiografia safari iliyofanyika mwaka jana. Kwa mgeni rasmi alitoa hiyo hela kama 500,000, hiyo hela ikabidi kama chama na viongozi wakae waangalie kipi cha kununua kuacha alama.
Kwanza kabisa niseme leo nina furaha kubwa kwa kuweza kuzindua hichi kifaa chetu cha weather station ambao ni automatic weather station, na inaweza ikasafirisha data kupeleka kwenye skrini kwa umbali wa kama mita 100, na wanafunzi wanaweza wakaona data ambazo zinarekodiwa, lakini pia wanaweza wakasoma wakajifunza, hasa wale wanaosoma somo la climatolojia linalohusiana kabisa na mambo ya hali ya hewa. Ukiwasha hichi kifaa hapa unaweza ukaona temperature ikoje ya ndani, nje ikoje.
Unalionaje tukio la leo la uzinduzi wa Weather Station?
Kwa kweli tukio hili nimeliona ni la kihistoria na ninawapongeza sana uongozi mzima wa TUMAGA kuanzia mwalimu mlezi mpaka viongozi wote, kina Elieza Baraka Mabondo. Kwa kweli wamefanya jambo kubwa sana na tunasisitiza zaidi waendeleze ubunifu zaidi ili chama hiki kiweze kukua zaidi.
Walimu, wanafunzi, viongozi, pongezeni sana. Ninapenda na mimi kuungana na Mwalimu Lekule na Mwalimu Kivuyo. Unamuita nani? Mzee wa kazi. Nadhani anawafundisha vizuri sana jiografia. Kivuyo, naomba usimame.
Kofi kwake pale.
Njoo nikupe mkono.
Asante sana. Basi kwa heshima, shangwe na vigelegele.
Anawakilisha chuo.
Mchakato wa ununuzi wa kifaa hiki ulianza mwezi wa 11 mwaka 2018 baada ya kikao cha viongozi wa TUMAGA kukaa na kuamua ni jambo la heshima na la kimaendeleo kuwa na kifaa cha kisasa cha kujifunzia masuala ya hali ya hewa katika chuo chetu cha Tumaini University Makumira.
Asante. Kwa jina naitwa Christian Wagofia kutoka Nacha TV. Subscribe. Asante sana.